Lakini kwako Mheshimiwa Naibu Waziri, nina agizo mahususi kwako. Wizara yako isimamie ujenzi wa mradi huu na muhakikishe unakamilika kama ilivyopangwa. Kwenye programu ya utekelezaji wa mradi huu mliahidi mtakamilisha mradi huu mwaka 2023. Wananchi wa Kigoma tuna kiu kubwa tena ya muda mrefu ili na sisi tuweze kufaidi umeme wa gridi ya taifa. Kwa hiyo TANESCO iko chini yako na huyo mkandarasi mtakayemteua, sehemu kubwa bahati nzuri mnafanya wenyewe. Muharakishe utekelezaji wa mradi huu ukamilike mwaka kesho. Ukamilike mwaka kesho. Msimamieni mkandarasi vizuri na mjisimamie nyinyi wenyewe. Rai yangu ni kwa Wizara ya Fedha na Mipango na Wizara ya Nishati. Wizara ya Fedha wapo? Upo eh? Haya, unisikilize. Kwanza nataka muhakikishe mnawalipa fidia wananchi wote watakaoguswa na ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme. Natumaini mmenielewa vizuri. Sitaki kusikia mradi umekwama kwa sababu tumechelewa kuwalipa fidia wananchi pale ambapo mradi huu utapita. Tumechelewa sana ndugu zangu. Mnajua adha ya kukosa umeme. Tunashindwa kuvutia viwanda kuja katika mkoa wetu. Huko majumbani nako kila mtu anahitaji kafriji aweke chakula, hifadhi chakula. Tunahitaji umeme wa uhakika ili tuweze kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo. Bila umeme wa uhakika hayo yote yatakwama. Wanafunzi wetu mashuleni wanahitaji umeme waweze kusoma, sio kwenye ibimoli kama mimi nilivyosomea. Tunahitaji madaktari wetu hospitalini waweze kufanya kazi ya kututibu wakiwa na umeme wa uhakika. Vifaa vingi siku hizi vinatumia umeme. Nguruka oye! Nguruka oye!